Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Utiifu ni kitu muhimu sana kwetu. Utiifu wetu haumbadilishi Mungu, lakini utiifu wetu una umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu unampa Mungu nafasi ya kutupatia vitu vingi tunavyohitaji, ingawa mara nyingi huwa hatuvimiliki kwa sababu hatujaonyesha kwamba tuna ukomavu wa kutosha kuvimiliki. Wangapi kati yenu wanajua kwamba ikiwa unampenda mtoto wako kweli, huwezi kumpa gari akiwa na miaka 10 kisha umwambie aenda kaliendeshe? Kwa hivyo mara nyingi namlazimu Mungu ashikilie vitu ambavyo angependa sana kutupatia kwa sababu tunapaswa kukua na kukomaa zaidi. Wacha niwaambie kwamba kujihukumu si suluhu ya kutotii. Nakosa kutii, nahisi nina hatia na najihukumu. Siku mbili au tatu baadaye nasahau, kisha nafanya kosa lingine na nahisi nina hatia na najihukumu. Kuna mtu amewahi kuwa kwa mzunguko huo? Kwa hivyo kujihukumu ni kuhisi vibaya kwa ajili ya dhambi yako, si suluhu ya dhambi. Mungu hajatuambia tufanye hivyo. Kile anachotuambia tufanye ni tukue na tukomae na tumpe nafasi ya kufanya kazi maishani mwetu na tumwache atuponye na tushughulikie kwa upole na atupatie neema na nguvu na rehema ya kuendelea na maisha baada ya uponyaji, na tufanye kile anachotaka tufanye na tusifanye kile asichotaka tufanye. Suluhu ya kipekee ya kutotii ni kutii. Kujihukumu si suluhu ya ukosefu wa utiifu. Utiifu ndiyo suluhu ya ukosefu wa utiifu. Amen. Haya, Mhubiri 12:13. Naona mko sawa kweli, ni kana kwamba mnaona mtafurahia mafunzo haya. Sasa, asanteni. Mnaona naelewa. Najua napoanza mafunzo kama haya, mara moja kila mtu anaanza kufikiria kuhusu mambo fulani maishani mwake ambayo Mungu tayari amekuwa akiyazungumzia kwa muda mrefu, na umekuwa ukijifanya husikia akikuzungumzia. Na sasa amenituma hapa leo kuwahimiza kwa dhati kwa njia nyingine. Afadhali mwamue kumsikia kwa sababu kamwe Mungu hatawapa nafasi. Neema ya Mungu itakupata hata ukienda wapi, lakini haitakuacha mahali itakapokupata. Mnanielewa? Hata ukiwa wapi, hakuna shimo lililo chini sana kiasi kwamba neema ya Mungu haiwezi kukufikia kwenye shimo hilo. Na anakupenda kikamilifu pasi na dosari na bila masharti, lakini anakupenda sana kiasi kwamba hawezi kukupa nafasi. Ukifikiri Mungu atakupa nafasi, basi umenoa. Na kama atanituma mimi au mtu mwingine kama mimi au mwingine kama mimi, chochote atakachofanya, yeye ana azma ya kufanya kazi pamoja nawe ili afanye kazi kupitia wewe. Mhubiri 12:13. Yote yamekwisha sikiwa. Sasa mnajua huu ndio mwisho wa kitabu hiki kilichoandikwa na Sulemani. Na mnajua kwamba Sulemani ndiye alikuwa mtu mwenye hekima zaidi duniani, lakini mwishowe alitenda matendo ya kipumbavu sana. Sijui pengine alikuwa na kichwa kilichojaa hekima, lakini nafsi yake ilikuwa tupu. Matendo yake wakati mwingine alionyesha yuko hivyo. Basi alijaribu kila njia duniani ya kuwa na furaha, kila njia, fedha, nyumba, kondoo, mbuzi, chochote kilichomfanya awe na furaha wakati huo. Mahawara, vijakazi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Alijinunulia kila kitu, alijenga vidimbwi vya kuogelea, alikuwa na vitu vyote. Lakini bado hakuwa na furaha. Sasa hebu sikilizeni hili. Huu ndio mwisho kabisa wa kitabu chake. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu, muogope na umwabudu ukijua kwamba yeye ni nambari moja. Mungu yupo kila mahali tulipo, yupo hapo. Anaona kila kitu. Nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Hilo ndilo kusudi la kimsingi la yote aliyoumba, ndiyo lengo la majaliwa ya Mungu. Napenda hii. Ndiyo msingi wa sifa, msingi wa furaha yote na msingi wa kurekebisha hali zote za maisha zisizo sawa chini ya jua, na ndiyo jukumu lote la kila mwanadamu. Naweza kutayarisha mfululizo wa mafunzo yenye sehemu 4 kutokana na kifungu hicho kimoja. Anasema utiifu ndio msingi wa sifa zote. Sifa ni nini? Ni jinsi ulivyo, tabia unazoonyesha kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Mungu ana sifa nzuri ajabu na anataka kukuza sifa zake ndani yetu. Na njia ya kipekee ya kukuza sifa zake ndani yetu ni kupitia utiifu. Tunaona kile Mungu anataka tufanye na tunakifanya, na hiyo inabadilisha sifa zetu. Anasema utiifu ndio msingi, chanzo cha sifa zote nzuri zinazomcha Mungu. Ndio jukumu lote la mwanadamu. Na ili tuhusishe ukweli huo na maisha yetu, najua mtapenda tukifanya hivyo. Inasema kila kitu maishani mwako ambacho hakiko sawa, hiyo inamaanisha chochote maishani mwako ambacho hakiendi vizuri, suluhu ni utiifu. Ni rahisi hivyo. Mnajua, si lazima uende kwa mshauri kwa miaka 5. Unaweza ukitaka, lakini nitakuokolea pesa zako nyingi kwa kukuambia. Sasa mnajua, msije mkakosa kuelewa ninachosema. Watu wengine wanahitaji ushauri mzuri, wanahitaji mtu atakayemwambia shida zao waziwazi. Si kwamba najaribu kufanya mzaa, lakini nasema mara nyingi huwa tunaamua kupata ushauri kwa miaka 20 badala ya kuamua kufanya kile kinachosemwa na Biblia. Usije ukawa mtu aliyeumizwa kihisia miaka 50 iliyopita na bado unatafuta mtu wa kukuonea huruma kila wakati, na ukose kuendelea na kazi ya Mungu na uwe kile anachotaka uwe. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Waefeso 2:10, kifungu cha ajabu. Maana tu kazi yake, kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tulizaliwa upya, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, tutembee katika njia alizotupangia tokea awali. Ni nani anatembea? Ni sisi. Mungu ametupangia tokea awali tuwe na maisha mema. Ameweka kila kitu tayari. Tumezaliwa katika maisha hayo mema. Sasa tunatembea ndani yake tukiishi maisha mema aliyotupangia na kututayarishia tokea awali. Basi Mungu amepangia kila mmoja wetu maisha mema. Ni Mungu mwema. Yesu alikuja ili tufurahie maisha yetu na tuyaishi kikamilifu na kwa wingi kiasi cha kufurika. Tafadhali muwe na mtazamo mpya wa utiifu. Ndiyo njia ya kupata maisha mema ninayotaka. Utiifu haumaanishi Mungu anajaribu kutupokonya chochote. Haumaanishi Mungu anajaribu kutupatia kitu kigumu cha kufanya. Anajaribu tu kutufunza kile kitakachotusaidia na kile ambacho hakitatusaidia. Wewe ufanye nini unapokuwa na watoto? Unatumia miaka yao ya mwanzoni kuwafunza jinsi ya kuepuka kuumia, jinsi ya kuepuka mambo yote yaliyo hatari kwao, jinsi ya kuwa na maisha mema zaidi wanayoweza kuwa nayo. Na hiyo ndiyo Bwana anajaribu kutufanyia sisi. Anajaribu kutufunza jinsi ya kuwa na maisha mema zaidi tunayoweza kuwa nayo. Mungu hataki uwe na fadhaa na kukerwa na kujawa na mahangaiko na wasiwasi na kusononeka. Hataki uwe na hasira na uchungu na kuudhika. Anataka uwe na amani na furaha na uadilifu na maisha mema katika jamii na uwe na vitu vingi vya kujikimu kimaisha. Anataka uweze kuwashughulikia watu wengine. Anataka uwe na vitu vizuri. Lakini hiyo haitafanyika kwa sababu tunaenda kanisani na tuna stika za Kikristo kwenye magari zetu na shanga za Kikristo na fulana na mengineyo, sio? Oh, Dada Joyce, nina vitabu vyako vyote. Na nikimjua kwa muda mrefu nagundua bila shaka hujavisoma hata kidogo. Mnajua hiyo ndio shida yetu wakati huu, tunajivunia vitabu vyetu vingi vya Kikristo. Sasa tunavyo kwenye Facebook na tunavyo kwenye Twitter na tunavyo kwenye simu. Fikiria hivi majuzi simu yangu ilikuwa inanisomea maandiko. Nawaambia nina kitu kwenye simu ambacho huniletea maandiko na kisha na bofya kitufe na inaanza kuzungumza na mimi, na ni hakuna sababu kwa mtu yote leo kukosa kujua neno. Kwamba simu yangu inanihubiria. Maajabu hayo.
Lakini mnajua tunapaswa kuwa waangalifu sana, tusije tukafikiri. Sasa nisikilizeni, tafadhali sikilizeni. Tunapaswa kuwa waangalifu kwamba hayo yote, kwamba tunaelewa hayo yote hayamaanishi tumeimarika kikweli kiroho. Hapana, hamkunielewa. Unaweza kutweet na kufacebook na ubofye hiki na ubofye kile na ufanye simu yako izungumze nawe na uwe na vitabu vyangu vyote na CD zote, lakini ni sharti tuwe waangalifu tusije tukawa na vifaa hivi vyote vya kidini na tudanganyike kwamba njia ya kipekee ya kujua kwamba tuna kitu cha maana ni kuzingatia matendo yetu. Amen. Sitaki kutumia miaka 30 inayokuja nikihubiri kwenye mji mmoja hadi mwingine na nikiuliza ni watu wangapi wanajua hawajakuwa watiifu maishani mwao na hawajafanya lolote kuhusu jambo hilo, na kila mtu anainua mkono wake juu. Na najua mnanijua nawapenda. Nawaambia haya yote kwa sababu nawapenda na nawajali. Si kwamba najaribu kuwafanya mjihisi vibaya au nawahukumu. Nataka mtekeleze kazi ya Mungu. Amen. Kama sijawahi kuhubiri hata mahali pamoja kuhusu msamaha, ugomvi na uchungu. Sijawahi kamwe hata mahali pamoja. Na mwisho wa mahubiri nikisema wale wanahitaji kusamehe mtu asimame. Kamwe sijawahi kupata chini ya asilimia 75 hadi 80 ya watu wote wakisimama. Kamwe sijawahi. Na sijui niseme nini ila kwamba ni sharti tukue. Kila mmoja wetu anapaswa kufanya uamuzi, tuje kwenye madhabahu na tuseme, Mungu, siko hapa tu kujifurahisha na kuishi kulingana na hisia zangu, matakwa yangu na fikira zangu. Hebu niwaulize kitu. Mnachumbiana na Yesu ama mko tayari kufunga ndoa? Mna uchumba mdogo kila Jumapili asubuhi, uchumba mdogo wa saa 1. Mnajua, hatutaki tena kuvumilia ibada ndefu za kanisa. Eti hii itachukua muda gani? Shida yako ni nini? Bora ibadilishe maisha yako. Unajali nini ikiwa sitakuwa nimemaliza kufikia saa 3:15 au hata saa 3:30 usiku? Shida yako ni nini? Hiyo bado ni mapema zaidi kuliko saa zako za kwenda burudani hapo zamani. Tunapaswa kufurahia kuweza kujumuika na watu wengine wanaompenda Mungu na kuwa katika mazingira haya. Oh, nafurahia kuwa hapa sana. Mnajua Mungu ametuambia tufanye kitu kidogo kama kuwa na mtazamo mwema. Biblia inasema fanya upya mtazamo wako kila siku. Nitawasomea hadithi mbili kuhusu mtazamo ili muweze kunielewa vizuri. Zingatia aliyopitia Sydney J. Harris wa Chicago Daily News alipokuwa anatembea na rafiki yake mmoja wa kanisa la Quaker wakienda kununua gazeti. Muuza gazeti alimwonyesha rafiki yake dharau alipokuwa anamrudishia chenji yake. Hata hivyo, rafiki yake alikuwa mtulivu na akamsalimia kwa moyo mkunjufu alipokuwa anaondoka. Wangapi wanajua hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye? Eti watu watatu? Nimetiwa moyo kweli. Wangapi kati yenu wanajua kwamba Biblia haituambii tuwatendee watu kama wanavyotutendea, bali tuwatendee kama tunavyotaka kutendewa? Sawa, iko hapa juu, lakini je, imeingia hapa chini? Je, hiyo watendeni wengine yale mnayotaka wao wawatendee ninyi imekuwa sehemu ya sifa zako?
Au bado unasukumwa na hisia tu, na mtu akikukosea unamlipiza kwa kumkosea pia? Yep. Bwana asifiwe, si lazima nivumilie hayo. Ukifikiri nitavumilia hayo, utazungumza na mimi hivyo, hutanitendea hayo. Kisha Jumapili inayofuata unaenda kuwa na uchumba na Yesu. Oh! Hebu nikumbatieni kidogo, na wapenda na upendo wa Bwana. Basi rafiki yake akamgeukia na akasema, ana roho mbaya kweli huyo, sio? Oh, yuko hivyo kila usiku. Basi mbona unamuonyesha ukarimu sana hivyo? Harris akamuuliza. Mbona nisifanye hivyo? Rafiki yake akamjibu, mbona nimwache amue jinsi nitakavyomtendea? Niwaulize usiku wa leo, wangapi kati yenyu wanataka kuwa na nguvu ya Mungu maishani mwao? Mnafikiri nguvu hiyo ni nini? Ni nguvu ya kuwatendea mema wale wasiokutendea mema. Ni nguvu ya kusalia mtulivu hata katika hali ngumu. Ni nguvu ya kujidhibiti mwenyewe. Mabel, sijui kama tunapaswa kurudi hapa tena kesho au la. Huyu ana hasira. Hii hapa moja nyingine. Mtazamo mzuri ni uamuzi wako. Unaishi kulingana na maamuzi yako au hisia? Tafakari hilo kwa utulivu. Litafakari tu. Unaishi kulingana na maamuzi kwa kumpa Mungu nia yako. Baba, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Nakupa nia yangu, sitaki kufanya hili, lakini niko tayari kulifanya ikiwa ni mapenzi yako. Mungu ametupatia hiari ya kuchagua, kwa sababu ikiwa tutafanya jambo lolote vizuri, ni sharti tuwe na nia ya kufanya hivyo. Lakini hatulifanyi jambo hilo kwa nguvu ya nia yetu peke yake. Bila yeye hatuwezi kufanya chochote. Elewa hilo. Tafadhali usije ukaenda huko nje na useme Bwana asifiwe, nitabadilika tu. Hapana. Hapana. Lakini unachoweza kusema ni Mungu, kwa moyo wangu wote nataka kuanza kufanya kile unachoniambia nifanye. Tafadhali Mungu, tafadhali nisaidie. Nifunge kwenye madhabahu na usiniwache niende mpaka niwe mtiifu. Sijali unahitajika kufanya nini katika maisha yangu, usiniache hivi. Tafadhali usiniache hivi. Mwambie Mungu mara 25 kila siku, bila wewe siwezi kufanya chochote. Mungu nisaidie, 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 nisaidie. Nawaambia, wakati mmoja maishani mwangu nilifikiri nashikwa na wazimu. Nilihisi kana kwamba nilitumia miaka miwili nikijiambia Mungu nisaidie, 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 nisaidie. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Siku moja nikajiuliza nahitaji kusaidiwa kwa nini? Na nikafikiri, oh Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nawaambia, kadri unavyozidi kusoma, hii ni kama kioo. Kadri unavyozidi kuangalia hapa, ndivyo unazidi kuona uchafu usoni mwako. Mnajua unaweza kuwa na uchafu uso mzima, lakini kama hutajiangalia kwenye kioo, unaweza kushinda mchana kutwa bila kujua. Kwa hivyo tuna vioo vya kujiangalia. Je, niko sawa hapa? Basi hii ndiyo kioo. Hii inatuonyesha jinsi nafsi zetu zinapaswa kuwa, jinsi maisha yetu yanapaswa kuwa, na hakuna anayepaswa kuhukumiwa ikiwa bado hajakuwa sawa kulingana nayo. Lakini jamani, tunapaswa kushikilia mwelekeo sahihi. Mungu anataka tufanye hivyo. Anataka tufanye hivyo. Robert Louis Stevenson aliugua kifua kikuu kwa kipindi kirefu cha maisha yake na alisalia kitandani kwa muda mrefu. Sikujua hiyo. Siku moja mke wake alimsikia akikohoa kwa sauti kubwa na akasema, najua bado unaona leo ni siku njema. Aligeuza uso wake kwenye dirisha lililokuwa linaangazia mwanga wa jua kwa wingi na akajibu, ndiyo. Ndiyo. Kamwe sitakubali foleni ya chupa za dawa iathiri mtazamo wangu. Hali za maisha haziwezi kudhibitiwa, matukio ya maisha hutokea.
Jukumu letu ni kuamua mtazamo tutakaoshikilia na mtazamo wetu ni upi. Hali za maisha huenda zikaathiri mtazamo wako wa maisha, lakini umepewa uwezo wa kuamua mtazamo wako utakuwa upi. Amen. Hakuna mtu yeyote hapa, haijalishi umepitia nini maishani mwako, ambaye analazimika kuwa na mtazamo mbaya ikiwa hataki. Hakuna mtu yeyote hapa analazimika kuwa na mtazamo mbaya ikiwa hataki. Hakuna mtu yeyote hapa analazimika kujionea huruma ikiwa hataki. Ni rahisi kwako kusema hivyo, hujui nimepitia nini. Haya, labda unahitaji kupata nakala ya ushuhuda wangu inayoitwa One Life. Kabla hujaanza kuniambia kwamba sijui jinsi unavyohisi, pengine ni bora usikize ushuhuda wangu kwanza. Amen. Na nawaambia yale yale mambo ambayo Mungu aliniambia yaliyonifanya nitoke kutoka kwenye ugonjwa na nipate uponyaji. Na alimradi niko na uhai ndani yangu, nitaendelea kuambia mambo hayo. Mungu ana mpango wa ajabu kwa maisha yako. Ah, jamani. Amani na furaha na uadilifu na nguvu na upako na ushindi na kutumiwa na Mungu kuwasaidia watu wengine wabadilishe maisha yao ndio mambo mazuri zaidi duniani, na Mungu amekutayarishia hayo yote. Kumbukumbu la Torati 6:23 na 24. Akatutoa huko ili kututia huku. Napenda hiyo. Alitutoa nje ili atuingize ndani. Alikutoa kutoka kwenye maisha yako ya zamani ili akuingize kwenye kitu kizuri zaidi. Akatutoa huko ili kututia huku, apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Mstari wa 24. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Mbona alitupatia amri hizo? Kwa manufaa yetu. Kila mtu aseme ni kwa manufaa yangu. Kumbukumbu la Torati 10:12 na 13. Huwa tunaambia watoto wetu, nakwambia haya kwa manufaa yako, mbona usinisikize? Nakwambia haya kwa manufaa yako. Kuna mzazi hata mmoja hapa ambaye hajawahi mwambia mtoto wake hivyo? Hakuna. Hakuna mzazi hata mmoja hapa ambaye hajawahi mwambia mtoto wake hivyo. Basi kwa nini watoto wetu wanapaswa kutusikiza ikiwa sisi wenyewe hatumsikizi Mungu? Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo. Kwa manufaa ya nani? Kwa manufaa yako. Kila mtu aseme ni kwa manufaa yangu. Sawa, sasa sikilizeni. Nataka kuhakikisha nimeweka watu huru hapa, kwa sababu sitaki mwende huko nje mkiwa na hisia za kujihukumu na mseme, oh Bwana Yesu, sitaweza haya, kuna vitu 500 maishani mwangu ambavyo haviko sawa. Afadhali niachane na wokovu sasa hivi, hakuna matumaini kwangu. Sawa, wacha tuangalie Yohana 1:2-2. Tuangazie mstari wa kwanza. Hebu nione mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Haya, hebu sikilizeni kwa dakika moja. Nawaambia haya yote usiku wa leo ili msitende dhambi. Lakini ukitenda dhambi, ikiwa hutaelewa hili mpaka kesho asubuhi, tuna mwombezi. Haleluya!
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.